Kwanza nakusalimia katika jina la Yesu, na ningeomba mtaarifu mtu mwingine kwamba Mzee Upako yuko live Instagram, sababu kuna jambo la baraka nataka nikushirikishe. Kuna jambo la baraka nataka nikushirikishe, na tukishiriki pamoja, Mungu atakubariki sana. Biblia inasema kitabu cha Yohana, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka nizungumzie jambo la utoaji, umuhimu wa utoaji. Miongoni mwa kanuni za kimungu za kubarikiwa ni pamoja na utoaji. Najua jambo la sisi wa Afrika hususan wa Tanzania la kutoa fedha hata kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe ni gumu, si utamaduni wetu, kwa maana mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukristo huu tuliletewa na wazungu. Mchango wa Mwafrika au mchango wa Mtanzania kuifikisha Injili hapa alipofika leo ni mdogo sana. Mchango wa Mtanzania kulifanya kanisa liwe na nguvu Tanzania ni mdogo sana. Naposema Ukristo, na maana Ukristo wa madhehebu yote, 90% ya madhehebu tulionayo sisi wa Tanzania na wa Afrika tumeletewa Injili na wazungu. Chimbuko la Injili na wokovu wetu na Ukristo wetu ni Yesu mwenyewe. Ni Mungu alipokubali kumtoa Kristo Yesu kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu, hapo ndipo Ukristo ulipoanzia hapo. Wayahudi wakauchukua Ukristo ule wakaupeleka Ulaya, wazungu wakachukua Ukristo ule wakauleta Afrika kwa gharama zao wenyewe. Gharama ya Ukristo wetu, wokovu wetu ni Yesu. Ukristo huu umefika hapa kwa jasho la wazungu. Walilima, walifuga, walifanya kila jambo wapate fedha, waitoe kama sadaka. Wakatuma watu wao kuja Afrika, ambao sisi tunawaita mishonari. 90% ya makanisa mnayoyaona haya yote, pamoja na unaosali wewe, walijenga wazungu ili wafikishe Ukristo Afrika. Walilima, walifuga, walitoa mali zao ili kuleta Ukristo Afrika. Magitaa tulikuwa tunapiga miaka yote ni ya wazungu. Ndio maana wakati mwingine wanashangaa sana ndugu zangu wanajisifia dini ambazo sisi wa Afrika hatuna mchango wowote hizo dini kufika hapo. Kanisa letu ni hospitali kubwa ilijenga mwaka 21. Nani alijenga? Alijenga babu yako? Alijenga missionary. Ndio maana wakalazimisha kutufuata utamaduni wao. Unajua anayekusaidia fedha unakuwa mtumwa wake. Wakatuletea dini na utamaduni wao, na utamaduni wetu wa Afrika wakauua. Yaani Wakristo walitumia Ukristo wa missionary, walitumia Ukristo kuua utamaduni wa Mwafrika na kutukuza utamaduni wao. Kwa maana Ukristo ulianzia Uyahudi, alafu kaenda Ulaya, Paulo akaupeleka Ulaya na mitume wengine. Wazungu baadaye, baada ya vita vikubwa sana kati ya Ukristo na wazungu, baadaye wazungu wakasalenda, wakakubali kuwa Wakristo, lakini wakachukua tu Ukristo wakaacha Uyahudi. Na hata wazungu wenyewe kule Ulaya wenyewe wakatofautiana. Kama Wajerumani walitofautiana na Mtaliano. Kwa hiyo Wajerumani walichofanya, walichukua Ukristo toka Muitaliano, Wakamwachia Uitaliano. Na Waingereza hivyo hivyo wakachukua Ukristo tu, lakini Uitaliano na Ujerumani wakauacha, wakaanza dini yao inaitwa Anglican. Wamarekani nao wakachukua Ukristo, lakini mambo ya magharibi ya Ulaya, ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, sijui Italy wakayaacha, wakaanza Ukristo wao wa Kipentekoste, Baptisti, Methodist na kadhalika, Mennonite na makanisa Baptisti, Mennonite na mengine mengine yani. Na Warusi nao wakachukua Ukristo huo huo, hao kina Putin ndio wanasali huko, lakini hawakuchukua utamaduni wa wazungu kwa sababu wana mabavu, wakasimamia Ukristo wenyewe. Sisi wa Afrika tulikuwa tuna uwezo wa kusimamia Ukristo, kwa hiyo tukawa tumejengewa tu makanisa vile, nikawa tu mtu umeletewa chakula mezani pale, hujui nani alilima, kimepikwaje, wewe unafurahia tu kula. Ah, hili kanisa la kwetu bwana lilijengwa pale Bukoba mjini miaka ya zamani, ndio kama kanisa ya mwanzo mwanzo hapa Tanzania. Ah, mengine kina mzee upako yanazuka zuka. Hilo ambalo limeanza imejenga Bukoba, alijenga babu yako? Walijenga wazungu. Kule kwetu Moshi bwana, makanisa alianza siku nyingi sana. Ujerumani kule walikuta dini yao, makanisa makubwa leo yalikuwa siku nyingi. Haya mengine ya Watanzania ya makanjanja hawa, hayo makubwa alijenga babu yako. Kwani unaona uone aibu kujisifia? Ni kama vile tu wanasema kule, wanasema makanisa tujengee wazungu, barabara tujengee wazungu, shule tujengee wazungu. Ndio maana wakati mwingine wanatuma mpaka masharti ya ovyo wakati wowote. Mtu ambaye hajitegemei hawezi kuwa huru. Uhuru unaanza mtu anajitegemea kifikra, kihali na kiuchumi. Hapo ndio mtu anaweza kusema mimi niko huru. Sasa nasema tuanze basi. Kwa sababu kupitia njia hiyo ndio mzungu akafanikiwa kuua utamaduni wote wa Mwafrika na akajenga utamaduni wa Mwafrika Mtanzania. Hata kulipa kodi serikalini kule anaona tabu, mpaka umshikie bunduki, mpaka umtishie kumfunga. Wasiolipa kodi tutawafunga, tutawafilisi, ndio wanalipa. Kwa sababu unajua wamezoea tu kuletewa na mzungu tu. Mzungu anakuletea chakula chake pale, anakutenga. Sasa kuanzia leo hapa tutajenga huku kunaitwa Windini, wanakaa Wahindi. Ile daraja la juu uzunguni wanakaa wazungu. Kule ushenzini wanakaa Waswahili. Mzungu atakuwa anakula wali, pilau nini. Muhindi atakuwa anakula ubwabwa, lakini wa fulani. Tukabaguliwa ya umaskini wetu. Hatuwezi kuchangia chochote sisi kutoka hapo. Ndio. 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 Ndio maana makao makuu ya dini yako haiko kwetu kule Iringa. Makao makuu ya dini zote hizi ziko kwa huko huko. Maamuzi makubwa kuhusu dini hizi wanaamua wao. Sasa wakaja kuua uwezo wa sisi kujitegemea, kusimamia vitu vyetu wenyewe. Unaelewa? Sio tu kwamba sisi wa Tanzania hatuwezi kulipa tu kodi, hata kwenda ukitaka Mtanzania umuuze aache kusali, mtajie sadaka. Sema wewe mzee upako bwana, toa sadaka tu. Kutoa sadaka. Mimi nauliza kanisa gani ambao ungesali wewe usingetoa sadaka? Nitajie kituo kimoja cha redio cha Kikristo hapa Tanzania ambacho kinaendeshwa bila michango ya wanaoamini hicho kipindi. Nitajie redio moja tu, kila TV, na mtu alianza kuchangisha hapa kulipia TV nilikuwa ni mimi. Leo TV, nitajie TV moja tu ya Kikristo, hata ya dini yako, ambao hawana kipindi maalum cha kuwataka waamini wa Kristo na wapenzi wa redio hiyo au TV hiyo wachangie. Nitajie chama kimoja cha siasa hapa Tanzania ambacho hakiendeshwi kwa michango ya wanachama. Ndio, nisamehe. Lakini mimi mchungaji wenu nikisema tuchangie injili, fedha. Nasema hivi bwana, yani nisamehe. Wanasema Waswahili, yani bwana, kunya huwa anakunya kuku tu. Bata Kenya amealisha. Mkipeleka kwenu fedha mnaita sadaka. Mkileta kwangu mnasema anapiga dili. Ameanza. Si vema. Sasa nataka niwashirikishe baraka. Miaka yote hii mitatu au minne nimehubiri injili, fedha imetoka ndani ya akaunti yangu mwenyewe. Mamilioni ya fedha siwezi kuyataja.
Ningeamua kujenga nyumba, ningekuwa na nyumba sio chini ya 6 hizi bungalow. Ningejenga gorofa, basi ningekuwa na gorofa 2 au 3, tena Mbezi Beach au Masaki. Lakini kwa miaka 15 nimejitahidi sana kuhakikisha Watanzania mnasikiliza maneno ya Mungu. Na nyie mnajua kazi niliyoifanya kwa miaka yote hapa Tanzania. Nilikuwa jana naongea na mtu mmoja miaka ya 82 wakati sisi tumeanza kuhubiri Injili. Ukitaka uchekwe kwenye kule kwetu Iringa, watu tunaita town bus. Ukipanda kwenye Dar es Salaam daladala, Iringa town bus. Ukipanda kwenye town bus, useme mwambie mkutano na mwenzako mpendo mnasali naye. Mpendo Bwana asifiwe. Mtazomewa nyinyi. Ilikuwa ni salamu moja ya watu washenzi, watu wa ovyo. Hauisikii maofisini. Ukitaka ofisini watu wanune au fuzwe kazi, msalimiane Bwana asifiwe. Lakini tusimame imara. Tukaziakiwa. Tukaitwa makanisa ya kulia haya. Mnasali wachache hivi kama wachawi. Tukiwa wengi 10, 20. Lakini leo tumepigana. Bwana asifiwe. Imekuwa ndio miongoni mwa salamu kubwa tatu za kidini Tanzania. Alaikum salam, asalamu alaikum ya Kiislamu moja. Salamu inayofuata ya pili kubwa, tumsifu Yesu Kristo. Ya tatu ya kidini ni Bwana asifiwe. Ilikuwa ni salamu ya watu watu wanaitwa si washenzi, ndio tunasema Bwana asifiwe. Na mimi nasema hii neno mbarikiwe ilikuwa ni maneno ya watu wachache. Ukitaka watu wauzi mwambie wenzako ubarikiwe. Lakini leo neno barikiwe, Mungu akubariki, imekuwa msemo wenye fahari. Usione vinaelea, umeumbwa. Yesu anasema mnasimama juu ya machozi ya watu wengine. Kuna watu walilia, kuna watu walinyanyapeliwa kwa ambazo leo lugha nyinyi ambazo mnazionea fahari, ubarikiwe. Lakini kuna watu walinyanyapeliwa miaka ya 80, miaka ya 70 wakisema hayo, wanaitwa warokole hawa. Bwana asifiwe sababu ya warokole hawa. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwamba historia ya kanisa Tanzania hata nikifa leo haitakuja kunisahau kamwe. Kama yuko mhubiri Mungu alimtumia sana kuhimiza watu wamche Mungu, wasitegemee mashetani na majini katika maisha yao, maana huko hizo ni madhabahu za mapepo, kuna laana, wamtegemee Mungu. Alidumu akilia machozi, akipiga kelele kwa miaka yote ya ujana wake, akiwataka watu wamtegemee Mungu, wamtegemee Yesu Kristo. Lakini imenigharimu, lakini pia sijuti, maana hakuna jambo nalojionea fahari kama kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni fahari kubwa sana. Paulo anasema kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. Ili nipate kumjua Yesu Kristo, nimepata hasara ya mambo mengi na hesabu kama kitu kisichofaa. Ndio. Sasa nasema, Biblia inasema tuna mkakati sasa wa kuendelea kuhubiri Injili mwaka huu 2020. Ningetaka nikushirikishe baraka hii. Nahitaji kununua kompyuta mbili kwa ajili ya kuedit vipindi. Kompyuta zetu ambazo tunazo sasa zimepitwa na wakati. Kipindi ambacho nitakao, yani wanasema kulenda kipindi inachukua mpaka masaa 6, 12 au siku 2. Kwa hiyo hatutoi vipindi vyenye ubora kwa sababu vifaa vyetu vimepitwa na wakati. Nahitaji kununua kamera. Kamera hizi ambazo tunatumia sasa nilinunua wakati ule, kamera moja nilinunua milioni 9. Najua watu wengi mnabarikiwa, wengi tu. Napata salamu nyingi kote kote Tanzania wakifurahi kipindi cha Tutashinda. Lakini Injili, mfadhili wa Injili ni Mungu. Lakini Mungu hiyo fedha anaipitishia, ataipitishia kwako. Ukiibariki kazi ya Mungu hii, na Mungu atakubariki. Sasa ningetaka, nimeulizia bei hizo kompyuta, wananiambia kwa zote mbili itakuwa sio chini ya milioni 6. Kwa zote mbili. Kamera milioni 3. Pamoja na stand na kadhalika na kadhalika. Kwa ningehitaji tuboreshe kipindi cha Tutashinda kuelekea mwaka 2021. Channel 10, hata vifaa vya hapa kwenye kuongea na watu wa Instagram, nahitaji tuimarishe uwezo wetu wa kufanya kazi kwenye mitandao. Watu wengi kanisani hawaji kila wakati, Lakini wanaweza kupata mahubiri kwa njia ya mtandao. Maana tayari tuna vifaa vya kurusha ibada live kwenye YouTube na Instagram. Na imetugharimu. Tumetumia zaidi ya milioni 8 kukamilisha vifaa vya kuweza kurusha live Instagram na YouTube ibada ya kila Jumapili. Na kwa kama mtasimama na mimi, uwezekano wa kuwa na TV yetu wenyewe ni mkubwa. Sasa hivi kuwa na TV sio jambo zito sana. Nilikuwa na studio tu. Na ile link inarushwa kule kwenye masafa ya Azam, kingamuzi cha Azam au kingamuzi cha Star TV. Ni kitu kidogo tu. Hauhitaji mtaji mkubwa. Miaka mitatu iliyopita kuna redio moja walikuwa wananiuzia mimi wale watu milioni 120. Hata kuna redio nyingine hapo watatu ingie mkataba inaitwa Sibuka. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa kwenye media zaidi na zaidi ni mkubwa kama wewe utasimama na Injili. Biblia inasema huyo mzee upako wenu atapelekwaje kama hamtampeleka? Ataendaje kama mtampeleka? Nasema Warumi. Najua unabarikiwa sana na mimi sana tu. Lakini kutoa ndio kubarikiwa. Toa kwa ajili ya Injili. Sema moyoni mwako, Mungu Baba, nitasimama na mtumishi wako, na Mungu atakubariki. Biblia inasema Mordekai alimwambia Esther, kama ukinyamaza kimya, basi msaada utatujia kwa njia nyingine. Yaani Mungu hatakubali Injili ife kwa sababu wewe umegoma kutoa kwa ajili ya Bwana. Ukitii na ukukubali kutoa kwa ajili ya Bwana kwa Injili hii, Mungu atakubariki sana. Na nitakuombea Mungu akubariki. Sikuombei, semi toa ili kuombee, nitakuombea maana umetoa sadaka. Pale baba ambapo utakuwa umetoa, Mungu apurudishe. Changia Injili. Hii ni changizo. Maana katika kuna sadaka, kuna fungu la 10, kuna sadaka sio za malimbuko, kuna nadhiri. Hii ni kuchangia. Kama vile ambavyo Wakorinto walichangia Injili iende Yerusalemu. Na unachangia Injili hii kwamba kipindi tutashinda kiendelee kuwa hewani kwa kununua vifaa vingine vipya, kompyuta na kamera zingine. Maana zimekaa sana. Naomba wewe pekee, sema wewe kwa kipindi cha Tutashinda cha Channel 10 na vipindi vya Mzee wa Upako kwenye mitandao YouTube na Instagram na Facebook, nitasimama na huduma hii na Mungu ninayemtumikia atakubariki sana na kushirikisha baraka hii. Tenda hivyo na Mungu atakulinda katika jina la Yesu. Sasa, na ndio maana nimesema hivi, hata wahubiri wao mnaowaona, hakuna mhubiri duniani anahubiri injili ya milima Shakawa. Wahubiri wote mnaoona katika TV wanachangia. Hata wagombea urais Marekani kule kina Trump wanachanga watu. Hata mpira Simba na Yanga wanachanga wanachama wao. Nanyi changieni. Kwa nini mnanyanyapaa kuchangia kazi ya Mungu? Ukinichangia tu shilingi 30,000 kwa mwezi huu, kila siku ukachanga shilingi 1,000 kila siku, ukanichangia 30,000 tu, utakuwa injili umeisogeza mbele zaidi. 30,000 tu peke yake. Nahitaji 30,000 tu kila siku, nahitaji shilingi 1,000 ili ninunue vifaa vya kumtumikia Mungu. Na nikinunua nitakuonyesha kwa bwana, hii 30,000 yako imenunua vifaa hivi. Nitakuja hapa hapa Instagram. Nitakuonyesha kwamba ubarikiwe. Tumenunua kompyuta hizi, kamera hizi. Mungu akulinde. Hata siku wewe unasema mzee upako, nimesikia maombi yako Channel 10, nimebarikiwa sana. Unajua naisa na ubia kwenye hizi baraka. Kama Mungu atakuja kunibariki mimi leo kwa magari, kwa nyumba, kwa afya, hata kupita. Sadaka yako iwe kama sadaka ya Kornelio. Sadaka yako iwe kama sadaka ya Abel. Sadaka yako iwe kama sadaka ya Ibrahim katika mlima Moria. Sadaka yako iwe kama sadaka ya mjane wa Sarepta. Sadaka yako iwe kama sadaka ya mjane katika nyumba ya hazina aliyetoa senti moja ya mwisho kwa ajili ya Injili. Hata ukisema na 5,000 sawa, lakini anasema panga 30,000, hata utatoa 1,000 kila siku kwa siku 30, au 500 kila siku kwa siku 60. Baada mpaka kufika mwezi wa 10 tutakuwa na vifaa vile kwa miezi miwili. Injili itakuwa imekwenda mbele zaidi. Sasa utachangia kwa njia gani? Utatuma fedha yako kupitia namba hii ya M-Pesa Voda 0754 60 60 82. Narudia, utachangia kwa M-Pesa namba 60 0754 60 60 82. Kama unatumia mtandao wa Tigo unaona pale unasema mitandao mingine. Kama unatumia Airtel kuna sehemu pale unaandika mtandao mwingine, unaandika M-Pesa, moja kwa moja sadaka kutoka imefika, na Mungu akubariki sana. Jana nilikuwa nimeintroduce habari za maji ya upako. Jumapili tutagawa maji ya upako ambayo utayatumia wakati wa magonjwa, utayatumia kwa ajili ya dhamira ya biashara, utayatumia kwa ajili ya afya yako, utayatumia kujikinga na wachawi, utayatumia kujikinga na majini, utayatumia kuondoa mikosi na balaa. Nyota ambayo imeibiwa na wachawi itarudi. Kama wachawi wamechukua nyota yako itarudi. Sijui kama nyota yako imefifia, sijui nyota yako ikoje, itang'aa. Nilisema jana mimi ni chifu, nimeandika hapa Chifu Mwantembe. Na niliongea habari za sifa ya chifu. Miongoni ya miko ya machifu ni kutokuwadanganya watu wanaomwamini. Ukikiuka miko hiyo ukaanza kuwadanganya watu wanaokuamini, umekiuka miko na laana itakuwa juu yako, laana ya Mungu Baba. Na nilisema jana hakuna uhusiano wote kati ya uchifu, kama una mvua yenyeshi afu inabidi uende kwenye mizimu. Hakuna uhusiano wote kati ya mamlaka na uwezo wa chifu na mizimu. Uwezo wa chifu uko ndani yake mwenyewe. Wale machifu wa ukweli kama mimi, Chifu Mwasandowe, na niliwaambia jana mimi ni chifu kabisa, sio chifu kwa maana tu jina au wa ukoo. Mimi ni chifu kabisa, Lusekelo Anton Thomas Mwasandowe Mwantembe, chifu wa bonde la Busokelo Kumwamba, ni mjukuu wa Ifumo Mbenyange. Sasa hakuna uhusiano kwamba kama kuna shida nenda kwenye mizimu. Biblia inasema waliokufa hawana fungu wala sehemu ya walio hai, wala msiyatafute mambo ya walio hai kwa wafu. Uwezo wa chifu uko ndani yangu, ni nature, ni karama, ni kipawa cha kunena mambo yakawa, uwezo wa kuona wachawi, uwezo wa kufanya wachawi sikae katikati ya jamii. Ndio maji haya tumeandika Chifu Mwantembe Mwasandowe. Watashinda lakini hawatashinda. Nina agano na Mungu Baba kwa neno hili. Alinipa nikiwa Kongo Kapulo mwaka 2006 na 5 na 6. Watashindana Yeremia 1:23, lakini hawatashinda. Usiogope, maana niko pamoja na wewe kama shujaa mwenye kutisha, ili atusaidie. Kwa hiyo Mungu, unaporogwa usiku na wachawi, Mungu atatusaidia. Nasema haya kwa sababu mimi nina uzoefu, nina ujuzi, nimekaa kanisani miaka mingi. Kuomba pia ni kipawa, si watu wote wanaweza kuomba. Ndio maana mikesha hii mnakeshaga usiku, watu wanapiga tu miayo. Mungu Baba asante. Sasa tumeleta kisaidizi imani. Ninaamini maji haya nimeyaombea, nimeyabariki. Na hakuna mwaka kwa miaka yangu yote karibu 40 ya kumtumikia Mungu, maombi yangu Mungu hajajibu. Hakuna mwaka sikumbuki. Kila nikimwita Bwana, Bwana hutenda ishara na miujiza. Na ningeomba mwaka huu uwe mwaka wa kwako wa viwango vingine kama tai. Ndio maana hapa neno tai na agano lao nalo Mungu alisema nitakutwaa kama tai. Anayetembea hata wakati wa zoruba, tai anaruka. Wengine wanalia zoruba, tai anapaa juu kwa kasi ya ajabu. Na agano na neno tai na Mungu Baba, tai. Na agano na milima, maana kila milima ina sifa zake. Mlima Sinai una sifa, ni mahali Mungu alimuonyesha Musa kijiti kinachoungua bila kuteketea. Lakini amri 10 zilishuka mlima Sinai. Luzu ni mahali Mungu alishuka kwa Yakobo. Yakobo anakwenda nchi asiyoijua, akamwambia Mungu, nitakaporudi ukinibariki, nitatoa zaka, nitatoa sadaka hapa, nitajenga madhabahu. Sasa pale Ubungo tumejenga madhabahu ya Mamre, na ndio maana kila Jumapili naomba mpite madhabahuni hapa, mnafanya agano la madhabahu. Kama madhabahu ya Mamre Riverside kwa mzee upako unaiamini. Nasema Mungu wa Mamre awe Mungu wako. Maana pale Mamre ndio Abraham alimjengea Bwana madhabahu akielekea mieleza Lebanon. Maandiko yanasema yote haya ni maagano, ni mazungumzo ya Mungu na watu. Sasa nasema ndio maana Yakobo akabarikiwa, ndio maarufu wa Luzu, ni mahali Mungu alimtokea Ibrahim. Nchi ya Makil Maanahim, nchi ya Manase ilikuwa ni mji wa makimbilio. Watu wote wenye tabu na uchungu walikwenda Rodabal kwa Makil, kwa Manase, Maanahim, katika misitu ya Efrahim. Kalvario ni mlima ule, ndio mahali mwalimu alisema mateso yatosha, watu kuteswa, imekwisha, yatosha. Shetani umezulumu sana watu, umeonea watu sana, sasa inatosha. Ninazo funguo za kuzimu na mauti. Kwa hiyo maji haya ya baraka, maji haya ya upako, Jumapili nimesema hata kwa nao ni gharama hii moja na gharimu 2000 kuliandaa, maana kuna kisha maandalizi kwa hiyo utakaa kati ya 400 au 300. Utafika mapema. Na haya maji matumizi yake ni ya muda mfupi, sio kama mafuta ya upako. Mafuta ya upako unaweza kutumia kwa hiari yako, lakini maji ya upako nasema lazima utumie wiki moja. Yanakufinyanga maji ya upako, yanakufinyanga. Hata kama ndani tu moyo una mauvimbe, una kidonda ambacho hakiponi. Nasema kunywa kwa jina la Yesu. Uzima uingie ndani yako unapokunywa, kidonda kikauke, uzima uingie ndani yako. Wadudu wa kansa kama wapo katika tumbo au katika titi wafe kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Macho hayaoni sawa sawa, mwana wa Mungu, tumia tu, niamini mimi. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye pia sipaswi kudanganya watu wanaoniamini. Kudanganya mtu anayekuamini ni laana, itakutafuna tu. Ndio maana naambia vijana hawa kwamba nyinyi msidanganye watu kwa sababu nyinyi ni manabii na mitume, akali mnacheza dili. Ukipiga dili ile fedha kutoka kwa mtu umepiga dili mdanganye, inakuwa sio sadaka ile. Ile ni wizi, umechukua fedha ya mtu, umemdhulumu mtu. Usidanganye watu wanaokuamini. Ni upumbavu kabisa. Tena ni ushenzi. Huyu mtu akijua ulikuwa unamdanganya kupitia madhabahu, kupitia Mungu, kiroho unamuua. Yesu alisema, enyi Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, maana mmeondoa funguo ya maarifa na nyinyi wenyewe hamuingii, na wanaoingia hamuachi waingie. Manabii wengi mnajijua kwamba nyinyi ni waongo. Mama sasa mzee mpaka unashambulia, kwani unajua ni muongo? Si unajijua tu. Kwamba huo unabii wako ni mtu ameandika mwenyewe bado kwa sababu ni unabii. Si unajua kwamba zile simu zinapigwa redioni, unapiga simu watu ambao umewapanga mwenyewe. Si unajua? Sasa mimi uongo ni nini? Si mnajua kwamba mnafuatilia maisha ya mtu, unafuatilia kwamba mfuatilieni anakaa wapi, anafanya kazi gani? Sasa naona hapa kuna mtu kama kazi anafukuzwa, wakati taarifa zake unazo. Mimi ni mzee sana. Kanisa la TAG na miaka 80. Nimeanza kuwa muumini wa kanisa la TAG likiwa na miaka 40. Na ndio maana juzi wakati kwa TAG wanaeleza historia yao ya kanisa lao, wanasema askofu wa kwanza alikuwa ni Lazaro. Sio kweli. Askofu wa kwanza wa TAG alikuwa ni mzee mmoja Mnyakyusa wa Kiwila. Sababu ya uaskofu wa Lazaro, Emmanuel Lazaro, uaskofu wa Emmanuel Lazaro ulitokana na wamishonari wa Assemblies of God kutoka Marekani. Hawajui Kiswahili, hawajui Kinyakyusa. Na mzee hajui Kiswahili. Kwa Lazaro, Emmanuel Lazaro alikuwa ni mkalimani wa mishonari. Kwa mishonari akamsile mbudia askofu wa kwanza Mswahili Mwafrika, Mnyakyusa wa Kiwira kwa Mankenja. Kwa sasa waskofu simwachie huyo. Wakati huo TAG haikuwa hivi, kwani ni kanisa tu wakiwa watu wengi pengine 20 30. Basi ndio Lazaro akapata waskofu, yule mzee akaacha, yule askofu akaacha sababu hajui Kiingereza, akamwachia Lazaro. Hata unapotoka Ukristo kule Marekani, UTAG haukuja Tanzania hapa hiyo au Assemblies kwa njia nzuri sana. Waliwakuta wa Pentecost. Yule missionary aliyekuja Tanzania kuleta hiyo Assemblies of God kutoka Marekani aliwaambia wa Marekani, nataka niende Tanganyika kupeleka kwenda kuhubiri Injili. Wamarekani walikuwa na maono ya India, wakamwambia hapana, nenda India. Akakataa. Akakumbuka wenzake wa Pentecost Honest walishakuja miaka 7 10 iliyopita, wana mission kubwa iko Igare kule Mbalizi. Kwa hiyo bwana akaamua kuacha Assemblies of God, akaja hapa kama Mpentecost Honest Igare. Baada ya muda kupita, ndio wale wa Marekani wakapata maono ya kuja Tanganyika. Unajua hata mtu wetu kule. Bwana tunakuja Tanganyika kwanza dini. Ndio wa TAG wakatoka Igare wakaanza misheni yao mpya Itende Mbeya, chuo cha Biblia.
Baadaye pale wakavuka. Kwa hiyo kusema sio hawa watu wa Moscow ni waasi. Uasi ni mbegu ilipandwa mishonari wa kwanza. Alikuja kama Mpentekoste honest. Mimi ni mtu mzima sana na naijua dini sana hii. Katibu wa kwanza Mswahili Mwafrika wa TAG alikuwa mchungaji wangu Elia Ngobito. Alikuwa mchungaji wangu wa Dodoma, sasa ni marehemu. Baada ya kupigana pigana kule ngumi zao zile, maana wajamaa walipigana ngumi mpaka ibidi serikali wasaidie ndio ikawatenganisha hawa TAG wa AGT. Ngobito ndio akahamia kuwa katibu mkuu wa mzee Moses Kulola. Hata sababu ya ugomvi wao mimi naijua. Nimekaa makanisa haya miaka 40 sasa. Na nimeanzia wokovu wangu TAG na Pentecostal kwa mzee Mbowe. Kwa hiyo nyinyi wahubiri sasa si manabii. Mimi ni mtu mzima sana. Nimetembea na Mungu ujana wangu wote. Mpaka sasa nina watoto na nina wajukuu. Namtumikia Mungu. Najua huu nabii ni uongo, ni uongo. Lakini ole wenu mkasome Yeremia 23. Usidanganye watu. Kwanza unazoofisha injili. Unaiaibisha injili. Hata kesho mtu akiwa muumini wako afa akajua ulimdanganya, maana mbinu zile zile ambazo ulimtumia muumini wa jana kusaidia kudanganya watu, na huyu sasa anakaa muumini wako ukataka umtumie. Sasa kumbe mimi nilikuwa nadanganywa. Hizo huduma hazifiki mbali, zinakufa. Zinakufa. Kwa hiyo nasema siwezi kudanganya mtu wa Mungu. Na mimi nasema mimi sina shida na vijana, mzee sana wapiga vita, vita vita, ndapiga vita vipi? Au sasa mzee upako anatuiga, ndio waigaje? Mimi na mtoto wangu huyu anaitwa Mishaeli. Hapa ninamuona kavaa jinsi. Na mimi nimevaa, ni kesho nitavaa jinsi. Sasa baba uliniga. Sitaka angalia tukua pumbavu. Mimi nimevaa jinsi hata ndoto utazaliwa hazipo. Mimi nimeanza kuhubiri injili nyinyi mko form 4. Wengine mko form 6. Hata mamjui sisi nitaokoa lini? Wengine mwaka 95 mlikuwa mnavuta bangi Mererani. Sinajua nyinyi wa mitume na manabii. Mlikuwa wa mtume miaka 92 na nyinyi mlikuwa huni. Mimi nahubiri injili kwa mimi ni senior. Nimezeekea kwenye injili. Ndio. Sasa mzee pako unajisifia, maandiko yanasema japo haipendezi lakini ngaa kidogo, kasoma kitabu cha Wakorintho wa pili 11. Japo haipendezi kujisifia ni upumbavu lakini ngaa kidogo. Lakini kwa hiyo namshukuru Mungu. Kwa hiyo nawatakia usiku mwema. Nitachangia kwa namba hiyo, wale wachangia injili 0754606082 M-Pesa. Nahitaji shilingi 30,000 tu. Hata ukitoa 1000 moja kila siku kwa mwezi mmoja itakuwa 30,000. Na hasa kwa mwezi hii, ukifika mwezi wa 10 tuwe tayari tumenunua hivyo vifaa kwa ajili ya TV na kipindi cha Tutashinda. Naomba niombe. Mungu Baba, bariki mtu wako, umlinde mtakatifu, msaidie. Ulisimwambia Musa mtumishi wako, nenda katake sadaka kwa Israeli kwa ajili ya hema la kukutania, ukakilimu sifa za watoaji, wawe na moyo wa hekima, watoe kwa hiari, watoe kwa kupenda. Mtu wako atashiriki baraka hii ya Injili, kwa maana anakupenda, anapenda kuona Injili inaenda mbele zaidi kwa jasho lake. Tumeona ndugu zetu wazungu wa mishonari toka Marekani, toka Uingereza na Ulaya yote, walilima ili kuleta Afrika Injili Afrika. Walifanya kazi kwenye viwanda, wakapeleka sadaka makanisani ili Injili ije Afrika. Ee Mungu wa mbinguni, moyo huo wa kutoa uhamie kwa Watanzania. Ruhusu Baba baraka zije kwa Watanzania ili wasimame na Injili, na kisha sisi na turejee tupeleke Injili Marekani toka Afrika kwa gharama ya Afrika wa Afrika wenyewe. Tupeleke Injili bara la Ulaya, tupeleke Injili nchi zote za Afrika. Mbariki binti huyu, kijana huyu, mama huyu, baba huyu ambaye moyo wake umeguswa kwa ajili ya jambo hili kusimama na Injili. Usiku Baba uwe mwema kwao, uwe ni usiku wa baraka kwao. Ee Mungu, watakapoyatwaa kwa ajili ya kuvunja roho ya mikosi, Baba uwasikie. Nyota ambazo zimeibiwa kiuchawi zikarejee, na maana kibali chake kikang'ae Bwana. Awe na kibali, kibali cha Elia, kibali cha Nehemia mbele ya mfalme. Maandiko yanasema Nehemia alipata kibali mbele ya mfalme, yaani kibali na rehema. Rehema na kibali kiwe na binti huyu, dada huyu, mama huyu, baba huyu. Asante Baba, maana unanisikia. Utatenda makuu ambayo yatakuletea Mungu ushuhuda na sifa. Watu wasema hakika Mungu wa Elia bado angali akiishi. Kwa maji haya nguvu za mapepo, majini, mapepo wachafu Mapepo ya kifafa, mapepo ya umaskini, kila roho mbaya ambazo zinazuru maisha ya watu zikemewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila udhihirisho wa shetani ushindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, duniani kuna ajali mbalimbali za moto, za magari. Tatizo tuko duniani kama ilivyoandikwa, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana wewe umeushinda ulimwengu. Baba, najua uhaba wa watu wako, si wote wataomba kama mimi au kama yule, lakini Mfalme, wakitumia maji haya, hesabu ni maombi, hesabu ni imani kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, wasaidie watu wako, wahurumie, usiwachukie. Naomba usiwachukie, usiwachukie kwa ajili ya dhambi na makosa yao. Kumbuka damu ya msalaba ya Kristo Yesu. Anapokutenda dhambi, kumbuka damu ya Yesu. Anapokukosa, kumbuka Masia ulikufa kwa ajili yake. Oh, haleluya! Mpe miaka Baba, muongeze siku, atakuwa chombo chema huyu, kitabeba utukufu na sifa zake. Ile biashara, ile kazi, kule kufuga, ile elimu anayosoma ibarikiwe. Ni kiu yangu na wiwa kuona watu wako wanaponywa usiku wa leo, wanaponywa kunako Jumapili. Fagia Mtakatifu, fagia kazi za giza, fagia kazi za yule muovu, fagia kazi za uchawi, fagia kazi za majini, fagia kazi za magonjwa, roho zidanganyazo, fagia Mtakatifu. Leta baraka, leta uwezo, leta utisho katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu uliyemtunza Ibrahim katika nchi ya Shekemu, e Mungu uliyemtokea Yakobo katika mlima wa Ruzu, uliyemtokea Musa katika mlima Sinai, yabariki maji haya, bariki maji haya, bariki hata sadaka ambayo mtu wako anaandaa kuitoa kwa ajili ya Injili. Ninaamini mfalme wa amani, kwa moyo huu Injili hii itasonga mbele. Watanzania, wa Afrika wote watasikia Injili toka wima wa milima ya Tanzania, toka wima wa milima ya Tanzania, Dodoma, Tabora, Arusha, Moshi, Kigoma, Mwanza, kote kote. Masia utaunguruma, utaunguruma mfalme wa amani, utaunguruma kuponya na kuokoa, utapatanisha waliotengana, utarudisha familia pamoja. Yako mengi magumu katika dunia ambayo hatuwezi bila wewe. Asante kunisikiliza katika jina la Yesu aliye hai. Pamoja mimi na wewe unayenitazama, tuseme wote amen, amen. Barikiwe sana, muwe na usiku mwema katika jina la Yesu.